Nzuri. Nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza ni la kuhusu kugusia sehemu ndugu yangu kauliza, kuna wale ambao wenyewe wanafata Saudia, maana msimamo wao ni kufata Saudia, bi maana kesho wanasoma kesho kwao ni yaumul Arafa, na siku ya kusali Idi ni lazima waende wamefunga, si ndio hivyo? Swali linakuja, wanategemea kuweza kuswali Idi pamoja na watu wa South Africa ambao yaumul Arafa yako itakuwa ni Jumapili. Swali linakuja Jumatatu. Sasa swali linakuja ni kwamba ile siku ya wenyewe kwenda kuswali Idi hawataenda kuswali Idi, watasubiria mpaka watu wa South Africa ndio waende kuswali nao Idi. Bi maana wenyewe Jumapili hawatofunga sababu watakuwa wamefunga yaumul Arafa ni Jumamosi. Sasa hapa wenyewe vipi? Na wenyewe wataenda kusali Idi wamefunga ama inakuwa vipi? Hilo ni swali langu la kwanza.
Wataenda kusali Idi wamefunga na itakuwa ni Idi yao ya pili.
Yao ya pili
Sasa hawajaswali Idi ya kwa ile Idi wenyewe hawakupata sehemu ya kuswali Idi,
Hawezi kufunga. Hawakupata ya maana Ijumaa pili wao wameshiriki la Idi.
hawakupata. Ndio
Sasa kwa sababu hawakupata jinsi ya kusali Idi Ijumaa tatu lendi ndo wakaenda
wakaenda kusali Idi na wengine
lakini hawakufunga.
hawezi kufunga.
Hawezi kufunga sababu la Idi yao ya pili.
Na swali langu la pili ni kwamba ipi hukumu ya mtu ambaye anafanya kazi ya haramu lakini anatarajia kuweza kutubia? Vipi ile pesa ambayo alikuwa ameshaikusanya katika mali ya haramu lakini anatarajia kuweza kutubia mpaka kiwango fulani, insha Allah atatubia, lakini pesa yake ni ya haramu.
Anatarajia
Barakallahu fik.
kiwango fulani. Kwa kweli kama ni kweli wanatazama mwezi hapa, ni vizuri watu wapige konde nafsi, waache kukhalifu wenzao. Ni jambo ligumu kwa sababu umezoea hivyo, umekuwa hivyo, ni vigumu. Lakini dini inakujaga kumwamrisha mtu kwenye jambo ligumu. Wewe uoni, unaweza kuwa unajua kama sisi wanadamu sote tumeumbwa na tabia mbaya. Sisi sote tumeumbwa na vitu vibaya vibaya, na ndio maana ni mtihani wetu, mwenye atafaulu aingie peponi, mwenye atashindwa aingie motoni. Sisi wote tumeumbwa tunapenda pesa, nimeashiria kwenye darasa, kila mtu anapenda pesa. Tutakutana mtu anaenda kwenye riba, kwenye haramu. Allah ametuwekea sisi tupende pesa. Kwa nini? Kwa sababu aone utaacha zile pesa za haramu. Ingelikuwa hatupendi pesa, Allah angengoja kutuambia muache haramu. Allah ametuumba sisi wote tunapenda muziki. Sote tunapenda muziki sote. Kama wewe mashaallah imani ishakupanda, upendagi tena muziki, basi ni imani ndio imekupanda mashaallah. Lakini maumbile unapenda muziki. Ndio maana wakati mtu unaweza kuwa anaingia kwenye simu, unataka kuona mawaidha, lakini unaona muziki mzuri, sasa niseme tu hapa kidogo, piga jicho mara moja, piga jicho, piga jicho, Mungu atanisamehe. Sisi tunapenda muziki. Allah akatuumba hivi na akaukataza kwa sababu tunaupenda. Sisi wote tunapenda zina. Tunapenda zina sisi wote. Kwa ile Allah hangekataza. Kama wewe ushakuwa shehe wa nguvu kabisa mpaka unaona kama mimi mwanamke akiwa humu wala siwezi nikamtizama, labda ni mbaya au mpendi, sawa. Na kuna watu wanasema Yusufu nabii wala kumtamani yule mwanamke, alimwambia nitakupiga, nitakuwasha makofi. So wala qad hammat bihi wa hamma biha. Yule mwanamke alimpenda akamtamani Yusufu na yeye Yusufu akamtamani, lakini akapambana na nafsi. Kwa hiyo kusema uache zina bidi pambana na nafsi, shehe, sio maharage. Kwa hiyo ndio maana Mungu akatukataza tusifanye zina. Tumeumbwa hivi. Sisi wote tumeumbwa na hosta, chuki. Na hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko na chuki. Ukimwona mtu anapata kitu chenye ulitaka upate wewe, akipata yeye, lazima roho unasikia kidogo inadunda, inaumia.
Sasa inabidi upambane, usimseme vibaya wala usifanye kitendo kibaya. Kama leo utasikia mtu anamsema tajiri, basi hizi pesa gani hizi pesa za drogi, kwa sababu hauna nazo wewe, unamwonea wivu. Ama shema wezi kula hela za mayatima, wewe huna pesa ndio maana. Sasa kwa pale tunasemaga wenye wako nazo ni kwa sababu unaumia na wewe. Mpaka mtu mmoja ananiambia siku moja niko ndani anatoa mawaidha ya kuhusu drogi. Anambia shehe, sema unayajua, sema madogo. Sema madogo. Ili tukuletee fiskali ile shakoshi imejaa madola wakufungulie hivi shehe. Utaacha una kupeleka mzigo. Kuu moja tu akwambia tukufungulie madolari. Inaomba imani ya hali ya juu. Huku nasikia wanafanya madawa ya hizi dawa ziko sana huko. Lakini sio kama kule Ulaya. Kule Ulaya ni hela nzuri sana, mpunga mnene sana. Sasa watu wengi wanateleza. Kwa hiyo haya yote Mungu alituumbaga nayo. Lakini sasa katika kutuumba haya mambo kuna wenye wamezidishiwa dozi. Kuna wenye wamezidishiwa dozi. Kuna watu unakutana kwao wenyewe, sio tumeumbwa tunasemaga uongo. Lakini kuna mtu familia yao ni waongo. Waongo sana shehe. Mpaka mimi wallahi kuna mtu mmoja ananiambia shehe, mimi wallahi niko na mtihani wa wanawake. Nikimwona mwanamke anaanza kutetemeka. Yaani napenda wanawake sana mpaka natetemeka nikimwona mwanamke. Anambia lakini sio mapya, yani nimekutana mzee wangu, nimerisi. Sasa nimerisi kwa mzee. Kwa hiyo ni mambo ya kuna mambo haya yako kwenye familia. Wewe jichunguze mwenyewe, kila mtu ajichunguze hapa, ni kitu gani kibaya kimezidishiwa dozi kwenye familia yake amechukua. Wewe utakiona mwenyewe. Kuna mtu kwenye familia yao hawalipagi deni. Hawalipi deni. Anakwambia mimi nakuwa najitahidi nilipe deni, Mungu nisamehe, lakini halipi. Kwa hiyo haya yote ni maumbile. Sasa haya maumbile ukishajua dosari la maumbile yako inabidi upambane na Allah tabaraka taala, umuombe dua akutoe katika yale maumbile. Lakini sasa kuna watu wenye hawajui yale maumbile yao, unakutana wanaendelea na ile ile hali mpaka wanafikia kuingia motoni. Allah tusaidie na atulinde. Kwa kifupi ndio hivyo. Allah tukinge na hizi tabia mbaya ambazo tumeumbwa kwazo, na ni sisi kupambana na nafsi, kwa sababu siku alimuumba baba yetu Adam, anasema roho iliposhuka tu ikapita kwenye macho akaona peponi. Alifanyaje? Alitaka kwenda kuchuma matunda. Aya ikashuka, wa khuliqa wa kana al-insanu ajula, khuliqa al-insanu min ajal, mwanadamu ana haraka. Kwani kwa sababu baba yetu ndo aliumbwa hivyo, sisi tuko na haraka, sisi sio tumeumbwa na haraka, na Allah anatuambia tusiwe na haraka haraka. Kwa hiyo hizo kuna maumbile mabaya mabaya Allah ametuwekea akatukataza ili tupate pepo. Kwa hiyo ni kumwomba Allah atusaidie tuyaache, hasa hasa wale waliozidishiwa dozi. Mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alikuja na msafara fulani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule msafara pakawa kiongozi wao hakwenda kwa Mtume, akaenda kwanza kuoga. Wale wengine wakawa na shauku ya kumuona Mtume, wakaenda kumuona Mtume kwa furaha. Kiongozi wenu yuko wapi? Hayupo. Alitaka aende kwa Mtume, amependeza, ameshakoga, ameshakula perfume, ndio aende kukutana na Mtume. Lakini wengine walikuwa na roho wa elimu hivyo hivyo, wako wachafu. Alipofika Mtume akamwambia, inna fika khislatain, wewe uko na tabia hizi mbili, alhilmu wal ana, uko mpole na uko mpole na uko mtaratibu. Yuhibbahum Allah. Mtume akamwambia hizo tabia Mungu anazipenda, upole na kuwa mtaratibu. Kuwa mtaratibu haufanyi vitu kwa haraka haraka, taratibu. Kuwa mpole hauko mkorofi. Hizi tabia mbili ni tabia muhimu sana. Mahalu shahidi akamwambia Mtume hivi, hizi tabia Allah, yani nimeumbwa kwazo au nimezifuatilia? Kwa sababu kuna wakati unaweza kuchukua tabia kwenye mazingira. Mtume akaambia umeumbwa kwazo, maanake za familia. Kwa hiyo kila mtu kwenye familia yake pako vitu vizuri mmeiga vya familia, kuna vitu vizuri vya familia yenu viko. Familia yenu mnakuwa watu mko na upendo, au watu wako. Familia yenu kuna watu wanakuwa ni wapole, au watu wako. Na pia kila familia Allah anapa vitu vizuri, kuna na vitu vibaya. Kila familia kuna watu bwana, ukorofi ni kwetu, ni familia yetu, sisi ni wakorofi. Ukali ni kwetu. Samahani shehe, utanisamehe. Mtu anataka kutukana sasa kwa sababu samahani, ndio mambo yetu ya familia. Nimesahau swali hapo ameniuliza nini. Kwa
Nilikuwa nimekuuliza kwamba hivi.
nimekumbuka nao. Kwa hiyo tupige roho konde, tuache.
Hii ya kukhalifu. Wallahi simjui shehe hata mmoja, simjui kama yupo, mnaweza mkanitafutia naye. Simjui shehe hata mmoja mkubwa tunamtegemea. Anasema ukiwa katika nchi uikhalifu. Simjui huyo shehe mkubwa anategemea duniani, anasema hivi bana, wewe ukiwa Sauza usifate laidi ya Sauza, fata ya Saudia. Simjui kama yupo, mnaweza mkanipa naye tukaona. Lakini washia wote nishawafuata wakubwa wakubwa, wanasema ukiwa kwenye nchi, tuanze kwanza wa leo, tuanze kwanza kina Abu Hanifa, kina Malik, Shafi wa leo, Al-Albani, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, hao ndio tunategemea sana, kina Fauzan, Al-Abbad, hao wote wanasema ukiwa katika nchi wakakhalifu, wanasema ukiwa katika nchi fata mwezi wa nchi yako, usifate mwezi wa nchi nyingine, kwa sababu ni mfarakano mkubwa. Sasa kuna wakati naonaga wenzangu wanakhalifu, Allahu aalam, sijui wanatoa dalili wapi. Na
Nilikuwa nishakuuliza la pili, hilo ni la kwanza, alikuwa la pili.
Naam, insha Allah, ili Sheikh akapumzike, ameswaumu kisha bado hajatulia kidogo inshallah, na bado mwili umechoka na anahitaji apumzike, na kesho kuna mihadhara miwili inshallah. Muhadhara wa kina mama saa 7 mpaka saa 9 ambayo utakuwa 26 Pickering Street kule kwetu South Beach, na baada ya hapo inshallah atajielekeza Al-Qasim ambayo iko Broad na Smith Street inshallah, pale palikuwa Standard Bank inshallah. Kwa hivyo tuambizane kama alivyosema Mtume, liubaligha shahidi alghaiba, yule ambaye amesikia mawaidha na wito amfikishie yule ambaye hakuhudhuria. Kwa hivyo Al-Qasim itakuwa salatul magharibi, tusalieni pale insha Allah kesho inshallah, kesho Saturday, kesho Saturday tuambie na wengine, tuwapasie message. Shekhe atakuwa kule, labda kuna mtu ameshindwa kuja hapa na akipandwa pale, itakuwa bado iko around town insha Allah. Kwa hivyo tufikishe message, huenda wewe usiji, lakini yule ulimwambia akaja, mnapata thawabu pamoja. Allah akimwandikia 100 na wewe utapata zile 100. Addalu ala khairin kafailihi, mwenye kumuongoza mwenzake kumwashiria kheri, na yeye ni thawabu zile zile za ule aliyetenda kheri inshallah. Wal qadri kifaya. Sheikh atupe dua inshallah.
inshallah tutamalizia mada yetu kesho inshallah, au tutaiendeleza hii mada yetu inshallah, kwa mukaddima. Na kaka yangu Ibn Bayo, nimehisi kama sikujibu swali lako la kuhusu drogi, lakini kesho inshallah tutalijibu sikose. Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik. Allah, tunakuomba tugawie ucha Mungu, matahulu bihi bainana wa baina maasiyatik, utuweke mbali na kukuasi, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak. Allah, tunakuomba utupe taa yako na ibada itakayotufikisha kwenye pepo yako, maana kuna watu wanafanya ibada wala haitawafikisha kwenye pepo. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya. Allah, tunakuomba utupe vifua vipana ambavyo vitatuonesha mitihani ya dunia ni midogo, ni kama karanga. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma baqaitana. Allah, tupe burudani kwa nguvu zetu, tupe burudani kwa macho yetu na masikio yetu, maadamu tuko katika maisha, tufe hali ya kuwa tuna nguvu zetu, tuna uwezo wa kunasihi na wa kuhusia, na tuna uwezo wa kusema kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allahumma ja'alhu alwaritha minna, tupe warithi miongoni mwetu. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina, Allah usijalie dunia ikawa ndio hamu yetu kubwa. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina, usijalie dunia ndio ikawa ni hamu yetu kubwa wala elimu yetu kubwa katika dunia. Wala taj'al musibatana fi dinina, usitupe musiba katika dunia, labda iwe katika dini, labda iwe katika dunia, hapana katika dini. Allahumma inna nas'aluka aljannata ma'wana, tunakuomba Allah ujalie pepo iwe mafikio yetu. Wala taj'al an-nara mathwana, usijalie moto kuwa mafikio yetu. Wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna, usiwapi nguvu ambao hawatuhurumii wala hawakuogopi wakawa juu yetu na viongozi wetu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.